Ukiamua kwenda kuabudu kwenye mbuyu, Allah ametukuka, ametakasika, hahusiki na mambo ya mibuyu, vibanda na kadhalika. Wakabeba watu majembe kwenda makaburini mfungo tatu. Taib, nendeni mukawaombee, musiende kuwaomba. Mnapokwenda kufagilia makaburi kama hali ni tete, manake makaburi yanaruhusiwa kufagiliwa ikiwa hali tete, kuna tishio la kuishi viumbe hatari. Sasa tunaweka mazingira ya nini? Ya amani. Kanuni ya sheria inasemaje? Ad-dararu yuzalu, sio? Ad-dararu yuzalu, madhara yanatakiwa yaondoshwe, hayaachwi. Sasa pakiwa na ashirio nyoka na kadhalika, nendeni mukaweke sawa, lakini kama hali shwari, musiende kukata majani makaburini, acheni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nabiyil ummi al-hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن hadha illa asatirul awwalin. Aendelea kuwabikh Allah subhanahu wa ta'ala, kukaripa. Allah atoa ukari kwa tabia chafu tunazoendelea nazo za kumkufuru, za kumfanyia ujeuri. Nini hasa twajigamba nacho?
Twajiamini kwa kipi mpaka twamfanzia fedhuli Allah subhanahu wa ta'ala? Auliza sasa, amman yahdikum fi dhulumati lbarri walbahr, hivi hasa ni nani anayewaongoza njia salama katika viza vitandavyo katika safari zenu za bara na za pwani? Munasafiri kwa magari mengi yanajiri, anayewaongoza hata mkafika salama na kadha na kadha. Lakini na safari za baharini, eti vidau, jahazi, boti na kadhalika, mameli, bali mpaka kule angani hakuna barabara wala trafiki kule. Hata zile traffic light kwa wale madereva wanajua hakuna angani. Kama ni kusini bado ni huku. Zimbabwe utaipata huku, Malawi utaipata huku, Zambia utaipata huku, Mozambiki utaipata huku, Angola utaipata huku, South Africa utaipata huku, Botswana unaipata huku. Ndio hii kanda ya kusini, lakini unakusudia Zambia kwa ndege na unafika angani kule. Amman yahdikum fi dhulumati lbarri walbahri, hivi hasa ni nani huyo anayewaongoza njia salama katika safari zenu, elbari za nchi kavu, walbahari na safari zenu za pwani? Nani anayewaongoza mpaka mkafika kwa jahazi kwenu Mbwera, hukutokea kwingine? Nani anawaongoza? Waman yursilu riyaha, na nani anayeleta upepo? Na inasomwa kwa mufradi na kwa jamu. Waman yursilu riyaha, waman yursilu riha, qiraa, mivumo ya upepo, anaipeleka, anaituma mivumo hii, kwamba inafika wakati jahazi inakwenda inasukumwa na upepo wenyewe kabisa, inatiririka. Wakati jahazi inakutana na upepo mbisho, kule inakokwenda jahazi ndiko unakotoka upepo. Inakwenda upepo unaipiga, inairudisha inakotoka, inakwenda unakula kibao huku. Na nani anayepeleka pepo hizo zote? Waman yursilu riyah baina yadai rahmati, ndio hivi bushran baina yadai rahmati. Pepo hizo Allah anazipeleka bushran, hali ikiwa ni taarifa njema kwenu ninyi, bushra, hali ya kuwa pepo hizo ni taarifa njema kwenu, baina yadai rahmati, mbele ya ujio wa mapenzi yake, mbele ya ujio wa rehema zake. Kwa maana Mwenyezi Mungu analeta upepo wa namna mbalimbali, ikiwa ni bishara kwamba rehema zake hizo mnafanikiwa. Kuna upepo mwingine unakwenda pwani kwa wale wavuvi, mambo hayaendi, samaki hawapatikani, kwa hiyo wanaumia wavuvi na wanunuzi, kitoweo kinakuwa ghali, havipatikani. Waman yursilu riha, waman yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, nani anayetuma pepo mbalimbali, kusi, kaskazi, sijui upepo gani, wenyewe wanajua wataalamu wa pwani. Bushran, pepo zile hali zikiwa ni ishara ya taarifa njema. Kuna upepo unakuja, wataalamu wanajua upepo huo ni ishara ya mvua, mvua za wastani. Mvua zitakuwa nyingi sana kwa upepo huu. Usichokijua wewe usiamini kwamba ndio hakuna. Wewe kwa akili yako isiyoelewa utasema ushirikina, yaani anasema kuna mvua kwa sababu ya kuona upepo tu.
Shekhe, watu wanasafiri wanajua majambo kwa kutumia nyota. Wale watu wa pwani wanaiona nyota ile, wanajua kwa nyota ile kuna ashirio kadha kadha kadha, na ndiyo Mungu akataja hilo ndani ya Qur'ani. Watu wavivu wa kuishi na Qur'ani, wa bin najmi hum yahtadun, na kwa nyota wao ndio wanapata miongozo ya safari zao na njia zao. Wa bin najmi hum yahtadun. Waulizeni watu wa pwani namna gani wanazitumia nyota zile, nyota imekaa wapi na ashiria nini, na wanachokwambia ndicho. Bifadlillah. Walilmaranati yadun la tujhadu, uzoefu na mata, hilo jambo halipingwi. Na ndiyo maana hata wale wanaoa ufika wakati wakashauriwa, nendeni mukakae na wazee, kwa sababu wao wana uzoefu wa ndoa. Usijitie udume wa kamba, akili kichwani, kinyesi kichwani. Nenda kawaone wazee, kwa sababu wewe wastazi sema kila kitu nitakiona kwenye aya, mambo mengine hayamu kwenye aya kigumi, kuishi sana tu. Mambo mengine yanajulikana kwa lipi? Kuishi sana tu. Maranatul haya, maranatul aish, uzoefu wa kuishi unakupa kitu kwenye aya ulioni hilo. Oh, ming'ang'ania hapa Qur'ani na Sunna tu, anaenda Qur'ani na Biblia nani? Ndio maana tunafeli. Hii lugha ya Qur'ani na Sunna kuna watu hawajaielewa mpaka leo. Anakuambia mtu, mimi siwezi kumsikiliza Imamu Ahmad, mimi na Qur'ani na Sunna. Wala kwamba Imamu Ahmad alikuwa anatumia Biblia nani? Wewe unaamini fatwa za Imamu Ahmad zilikuwa zinatumika kwa kitabu kingine? Fatwa za Imamu Shafi zote zilikuwa zinatumia Qur'ani na Sunna. Hivi wewe na Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi, anayemuelewa vizuri mtume nani kati ya wewe na yeye? Basi itakuwa wewe hata hiyo hadithi hujaielewa, kwa sababu haona waona wapotofu ndio walioishi katika karne bora ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizizungumza karne zao, khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum. Unaona hiyo ya pili ndio wameishi nani humo? Akina Imamu Shafi, akina Imamu Ahmad bin Hanbali. Karne bora ni ile ambayo na mwenyewe nipo. Hii ndio inakuwa nambari 1. Katika ubora inafuatia ipi? Inayofuata baada ya karne yangu. Ndizo karne za maimamu. Wewe unawaona wale wapotofu, yani hawanaelewa mtu ambaye katoka juzi Irani hapo, sijui Iraki, sijui Yamani, yani huyo ndio kiboko kulikoni wale walioishi katika karne bora. Uhodari wa kuuliza wewe na salafi, salafuna salihuna, tumfuate nani? Hapo sasa swali hilo ndo linarudi kwenu, kati ya nyinyi na salafuna salihuna tuwafate nani? Maana yake hao akina Imamu Ahmad bin Hanbali ndio salafu, hao ndio masalafu. Sasa tukufuate wewe umetoka Yamani kuuliza unavaa soksi wakati wa kuswali? Haiwezekani bwana. Mnanielewa? Tayib, hilo ilikuwa kachumbari tu, isikuvunje nahwa. Nani anayewaongoza katika misafara yenu ya nchi kavu na misafara ya pwani hata mkafika salama? Nani huyo? Na ni nani ambaye anasukuma pepo kusi, kaskazi, sijui nini? Nani anasukuma yale maupepo, hali ikiwa ni taarifa njema kwenye maisha yenu kwa namna moja ama nyingine? Upepo, nyota, wataalamu wa pwani wanatumia kwa mambo mengi, na wapo watu wazima pia wanajua, wale wa shamba wale. Wewe si unahangaika huku mjini huna ujualo, wazee wanajua walioishi vijijini, nyota ile sasa mvua inakuja. Kama kulikuwa na hali ya ukame, hiyo ndio bushra baina ya dai rahmati. Sasa watu wanakaa mkao wa kula, mvua zaja.
Kuna vitu wameviona. Hivi vyote Mwenyezi Mungu Jalla Subhana ameviweka kuwa amaratu hayati linsan, ni ishara fulani kwenye maisha ya nani? Mwanadamu. Bushran, hali ya kuwa ni taarifa njema, baina yadai rahmati, mbele ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala zijazo. Ailahu ma Allah, auliza tena, ile ya kwanza aliangushaje? Bal hum qaumun yaadiluna, umeiona hiyo eh? Bali wao ni watu walioamua kuishi kwa kuacha njia, wenye kuacha njia wameamua kuikataa njia. Jangusho la aya iliyofuata alisemaje? Bal aktharuhum la ya'lamuna, tatizo bali wengi wao hawajui watendalo, hawajui wasemayo. Tatu, qalila ma tadhakkarun. Sasa hivi ameshuka vipi? Taala Allahu amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na vyote ambavyo kwamba wamshirikisha navyo. Allah ametukuka katika umungu wake, Allah ametukuka katika uendeshaji wake wa dunia, Allah ametukuka katika kila nyanja. Ukiamua kwenda kuabudu kwenye mbuyu, Allah ametukuka, ametakasika, hahusiki na mambo ya mibuyu, vibanda na kadhalika. Wakabeba watu majembe kwenda makaburini mfungo tatu. Taib, nendeni mukawaombee, musiende kuwaomba. Mnapokwenda kufagilia makaburi, kama hali ni tete, manake makaburi yanaruhusiwa kufagiliwa ikiwa hali tete, kuna tishio la kuishi viumbe hatari. Sasa tunaweka mazingira ya nini? Ya amani. Kanuni ya sheria inasemaje? Ad-dararu yuzalu, sio? Ad-dararu yuzalu, madhara yanatakiwa yaondoshwe, hayaachwi. Sasa pakiwa na ashirio nyoka na kadhalika, nendeni mukaweke sawa, lakini kama hali shwari, musiende kukata majani makaburini, acheni. Musikate miti makaburini, acheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua miti kupanda, sio? Kwa ilhamu aliyopewa na Mungu, amepita makaburini akaona makaburi mawili. Jicho alilomuonesha Mungu Bwana Mtume alisema, hakika wana makaburi hawa mawili wako katika kikaango hivi sasa wanaadhibiwa. Allah amemuonesha eh? Akawaambia huyu mmoja anaadhibiwa sababu yake alikuwa hodari wa umbea, kuhamahama kwenye vijiwe na vijumba vya watu. Anapeleka nini? Umbea, ushakunaku.
Sawa hiyo.
Ulisawa eh? Chukua. Allah atuongoze tuache kijitabia hicho cha kijinga.